Haleluya. Karibu sana mpendwa, tuabudu Yesu pamoja tunapoanza Zaburi hii ya 5 katika jina la Yesu. Haleluya. Inua sauti yako sasa mahali popote ulipo, uanze kumsifu Bwana na kusema anastahili. Yeye ni mwaminifu, yeye anaweza. Oh, oh Baba, tunakuheshimu, tunakuabudu, hakuna kama wewe. Oh Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Ninakuabudu Baba, ninakuheshimu Baba. Urabashanda rabakariza. Nataka uinue sauti yako mahali popote upo, uanze kumsifu Bwana kwa sababu yeye anastahili. Na pia tunapojumuika pamoja katika sala hii, ni vema ya kwamba neno la Mungu liende kutimia ndani ya maisha yako. Na kama uko hapa mara ya kwanza, ningekuomba uweze kubonyeza kidude hicho cha kujisajili hapa, kusubscribe, na pia uweze kufinya hiyo kengele, ndio pia tukiweka zaburi zingine utaendelea kuzipokea katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu mpendwa sana katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha siku 150 za Zaburi ambazo Bwana ametusaidia kuja, na tunataka tuombe pamoja tuweze kusoma hili neno. Kwa sasa vile jinsi Bwana ametusaidia, ni wakati mwema kuweza kuja mbele zake na hata kutangaza neno hili kwa ukuu wake. Sala kwa ajili ya ulinzi wakati wa hatari. Ni wakati ambapo tunakuja mbele za Bwana kupitia neno hili kuweza kupokea maneno haya ambayo ni maneno Bwana ametusaidia. Kwa mwimbishaji kwa filimbi, Zaburi ya Daudi. Ee Bwana, tegea sikio maneno yangu, uangalie kupiga kite kwangu. Sikiliza kilio changu ili unisaidie, mfalme wangu na Mungu wangu. Kwa maana kwako ninaomba. Asubuhi unaisikia sauti yangu, ee Bwana. Asubuhi naleta haja zangu mbele zako na kusubiri kwa matumaini. Mstari wa 4. Wewe si Mungu unayefurahia uovu, kwako mtu mwovu hataishi. Wenye kiburi hawataweza kusimama mbele yako. Utawachukia watu wote watendao mabaya, utawaangamiza wasemao uongo. Bwana huwachukia wamwagao damu na wadanganyifu. Lakini mimi kwa rehema zako kuu nitakuja katika nyumba yako kwa unyenyekevu, nitasujudu kuelekea hekalu lako takatifu. Niongoze katika haki yako, ee Bwana, kwa sababu ya adui zangu. Nyoosha njia yako mbele yangu. Hakuna neno kinywani mwao linaloweza kuaminika. Mioyo yao imejaa maangamizi, koo lao ni kaburi lililo wazi. Kwa ndimi zao wao hunena udanganyifu. Watangaze kuwa wenye hatia, e Mungu. Hila zao ziwe anguko lao wenyewe, wafukuzie mbali kwa sababu ya dhambi zao nyingi, kwa kuwa wamekuasi wewe. Mstari wa 11, lakini wote wakukimbiliao kwako na wafurahi, waimbe kwa shangwe daima. Ueneze ulinzi wako juu yao, ili wale wapendao jina lako wapate kukushangilia. Kwa hakika, ee Bwana, unawabariki wenye haki, unawazunguka kwa wema wako kama ngao. Neno hili la Bwana ni neno ambalo Bwana ametusaidia kuja kufika. Ni neno ambayo maombi yanafaa kuwa ni ufunguo wa asubuhi na kifungo cha jioni, yani Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Wacha tuweze kusoma hilo wazo tena ndio uweze kupokea baraka hii ya Bwana. Hallelujah. Sala inapaswa kuwa ufunguo wa asubuhi na bolti ya jioni, ile unafunga nayo mlango. Hiyo ndiyo maombi. Ikiwa tunajitolea kwake mwanzoni mwa mchana, tukiegemea upande wake dhidi ya mambo anayoyachukia, tutakuwa tayari kutafuta njia yake mbele ya nyuso zetu siku nzima. Yaani jinsi hii tunapoanza kwa maombi ya asubuhi ya kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako kwa sala, nakuja kufungua siku ya leo, na usiku unapofika ninakuja kufunga bolt ya gate ya mwisho. Nafunga mlango wa usiku nikijua ya kwamba ninaufunga kwa maombi. Mpendwa, maombi ni mambo ambayo ni muhimu sana Mungu ametupatia. Sala inapaswa kuwa ufunguo wa asubuhi na bolt ya jioni. Haleluya! Mpendwa mtazamaji na msikizaji, na wewe ambaye umeamua na kukata kauli kumtazamia Bwana na kukaa ndani yake. Zaburi hii ya 5 na sura ya 7 inasema kitu ambacho ningependa kukirudia kabla hatujaweza kuomba, kwa sababu ya wagonjwa na kwa sababu ya wale ambao wanaenda kumpokea Bwana. Ibada huelekea hekaluni. Zaburi hii ni zaburi ambayo ningependa uangalie, Zaburi 5:7 inasema, lakini mimi kwa rehema zako kuu nitakuja katika nyumba yako, kwa unyenyekevu nitasujudu kuelekea hekalu lako takatifu. Lakini mimi kwa rehema zako kuu nitakuja katika nyumba yako, kwa unyenyekevu nitasujudu kuelekea hekalu lako takatifu. Haleluya! Mpendwa, ningependa kuleta hili neno tena kwetu kwa kuweza kutupatia nguvu katika area ile ya maombi Bwana ameenda kutupatia, ya kwamba ibada kuelekea hekaluni. Hekalu liliitia kivuli mwili wa Kristo, lilitia kivuli mwili wa Kristo, mpatanishi wetu, ambaye, haleluya, yani hekalu hili lilikuwa ni kivuli cha mwili wa Kristo, mpatanishi wetu, ambaye ndani yake pekee maombi yetu yanakubaliwa na Baba. Katika kuomba kwetu nafsi inapaswa kumtazama yeye, ya kwamba yule ambaye tunayemtazama katika maombi yetu ni Yesu. Tunamwangalia kwa nafsi zetu, tunamwangalia ni yeye tu peke yake, kwa sababu lile hekalu lilikuwa ni kivuli cha mwili wa Kristo. The temple shadowed forth the body of Christ. Yaani ya kwamba Bwana alitengeneza mfano wa hekalu kuweza kutuonyesha kwamba Yesu ndio mpatanishi wetu, ambaye ndani yake pekee maombi yetu yanakubaliwa na Baba. Katika kuomba kwetu nafsi inapaswa kumtazama yeye. Haleluya! Uko hapo mpendwa, hujaokoka. Ndiyo maana neno hili limekuja kukuhimiza uvuke sakafu, utoke gizani uingie kwenye mwangaza, utoke kwenye ukifo uje kwenye uhai. Uzima wa milele unakungoja. Neno la Mungu katika Warumi 10 mstari wa 9 inasema, ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na uamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua siku ya tatu, basi utaokoka. Mpendwa, unaposisikiliza hapo, ujue ya kwamba Mungu amekuandalia meza, na hiyo meza unaenda kuipokea ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Mtazamo wako uwe ndani yake, mtazamo wako umwangalie yeye. Yeye anakubaliwa kama mpatanishi wetu. Is the mediator between God and man. Hakuna mpatanishi mwingine. Kwa hivyo ni vizuri tunapoendelea na safari hii, sala hizi zikufikie e Bwana, ya kwamba asubuhi tumefungua siku na kifunguo cha maombi, na usiku tunapolala tunafunga bolti Tunafunga mlango, tunafunga malango ya siku na maombi. Baba, tunakushukuru kwa sababu kupitia njia hii ya maombi tumeona baraka zako zikienda kushuka. Wacha tuombe wapendwa, tunapomaliza. Kama uko hapo ungependa kuokoka, nataka tuombe haya maombi pamoja, uombe pamoja. Kama umeteleza, umerudi nyuma, Mungu anaenda kukuponya. Katika kitabu chake cha Hosea 14 mstari wa 4 anasema, nitaponya kurudi kunyuma kwenyu. I will heal your backsliding. Mungu mwenyewe amesema atafanya haya. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu mwingi wa rehema, ninakuja kuleta hawa wapendwa mbele zako. Hebu ombe na mimi. Sema, Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana. Naamini kwa moyo wangu ya kwamba Mungu alikufufua siku ya tatu. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Nimeokoka. Ya zamani yamekwisha, yale mapya yamekuja. Nijaze na Roho Mtakatifu na moto wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Baba, sasa ninakabidhi hawa wapendwa ambao wamempatia Yesu maisha yao mikononi mwako. Ninaomba hata kwa sababu ya ukurasa huu wa Zaburi 150, wewe mwenyewe ukaufanye uwe maarufu, ukautangaze Baba, ukauelekeze kwa mikono ya wengi, ya kwamba wengi waende kufanikiwa kupitia hili neno. Ninaomba hata kwa mitandao yote mingine ya kwamba kama kuna mtu amekosa amani moyoni mwake, amefika mahali hana tumaini, Baba uende ukamuinue. Kwa kweli neno lako limetangaza na kusema ya kwamba kweli unazunguka wenye haki na wema wako kama ngao, ya kwamba lakini wote wakimbiliao kwako na wafurahi, waimbe kwa shangwe daima. Ueneze ulinzi wako juu yao, ili wale wapendao jina lako wapate kukushangilia. Haleluya! Kwa hakika yeye Bwana unabariki wenye haki, unawazunguka kwa wema wako kama ngao. Katika jina la Yesu tumeenda kuomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mpendwa, tuonane hapo kesho kwa siku nyingine ya Zaburi 150, tukiingia siku ya 6 kwa wema wa Bwana. Baraka ni mimi wenyu Malcolm David, na wapenda na upendo mkuu wa Bwana Yesu. Shalom.